Kukubali kile ambacho Mungu amekutayarisha kukifanya. Ni kukubali kile ambacho Mungu amekutayarisha kukifanya. Huo ndo utayari wa kumtumikia Mungu. Msomaji, nitaomba unisomee Yohana 1 sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Yohana sura ya kwanza.
Haleluya. Tunaona Yona alikuwa anamtumikia Mungu. Kuna watu wanamtumikia Mungu lakini hawapo tayari kutumika. Kuna watu wanamtumikia Mungu lakini hawako tayari kutumika kwenye huduma, kwenye karama, kwenye vipawa, hawapo tayari kutumika. Haleluya. Mtu anaweza akawa ni mchungaji, anaweza akawa ni mtumishi, lakini anatumika, lakini hana utayari wa kufanya ile kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa Yona hakuwa mtii. Ameagizwa na Bwana akafanye, akakomboe ile nchi ya Ninawi, lakini yeye hakuweza kufanya hivyo, alikimbia. Kazi ya Bwana huwezi kukimbia hata kama utazunguka miaka na miaka. Kazi ya Bwana huwezi kuikimbia. Kazi ya Bwana iko pale pale. Utajichelewesha, utazunguka, hautafanya, lakini bado uko pale pale, utapita kwa kuchelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanafanya kazi kwa kujilazimisha. Kuna watu wanafanya kazi lakini utayari hawana. Tukienda kuangalia kwenye issue ya kuna watu anatamani kumtolea Mungu. Labda tuanze hapo kwenye matoleo. Kuna watu wanatamani kumtolea Mungu, sio kama hawapati, sio kama hawana pesa, sio kama hawana kile kitu cha kusema atamtolea Mungu. Anacho, lakini anakutana na changamoto. Mtu anakuwa ameshapanga fungu la Mungu kwenda kumtolea na mwingine hajapanga kabisa, lakini kila akitaka kwenda kumtolea Mungu anakutana na vikwazo, anakutana na vishawishi, magonjwa hayaishi, tabu haziishi, ziki haziishi. Kila anapotaka kumtolea Mungu anakuwa hawezi kumtolea. Haleluya! Utayari wa kutoa unakuwa haupo, kwa maana tayari anakuwa ameshakamatwa utayari wake. Tunaona tukisoma kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa 9 mpaka 11. Tusomee mtumishi. Mwanzo 15 mstari wa 9 mpaka wa 11. Hapo ni sadaka ambayo Mungu anampangia aitoe sadaka aina gani? Ndiyo.
Na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. 11. Hata tai walipotua juu ya mizigo ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Amina.
Sasa tunaona hapo kuna wanaopata neema ya kuweza kuzuia wale tai. Tai ina maana ni adui anaokuja kwenye kukuzuia wewe kwenye baraka. Tai ni yule mtu ambaye anakuja badala ya ukitaka kufanya jambo fulani, yeye huwa anazuia. Tunaona Abrahamu aliweza kumzuia yule tai, kwa maana alipewa atoe sadaka ya namna gani, aliambiwa afanye nini na Mungu. Kwa hiyo yeye alichofanya, alisubiri sadaka yake mpaka ilipomalizika. Lakini kuna watu leo hii wanapewa maelekezo na Mungu watoe sadaka kiasi fulani, wafanye kiasi fulani, hawafanyi, wanamwacha yule tai aje ale ile mizoga. Utayari unakuwa umeshaibiwa, utayari unakuwa umeshapotea. Unamtumikiaje Mungu? Utii unakuwa haupo. Tayari ile sadaka unakuwa huwezi kuitoa tena. Unafanya mambo yako, nitamtolea Mungu wiki ijayo, nitamtolea Mungu siku nyingine, leo naenda kwanza kumuuguza mgonjwa, leo ninaenda kulipa kodi ya nyumba, leo gari limeharibika, ngoja nilipe gari kwanza. Kumbe hujui adui ndio amekaa pale katika lile lango, anakuzuia zile baraka usiende kumwona Mungu. Utayari wako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kufanya huduma unashindwa. Ukitaka kufanya huduma kila ukipambana, usingizi ni mzito. Kuamka usiku huwezi, kuingia kwenye maombi huwezi, kufanya maombi, kufanya duty zako za kama wewe mtumishi huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtumishi, umepewa nafasi, umepewa zawadi, umepewa mamlaka ya kuharibu falme za giza, ya kuponya watu, ya kufungua watu, ya kushauri watu, yamkini hata ya kufanya uinjilisti. Kuna watu walikuwa mwanzoni ni wazuri kufanya uinjilisti, lakini sasa hivi ile karama imekufa. Ile karama ipo tena, hataki tena mtu kwenda kufanya uinjilisti, hataki tena kumtangaza Yesu, anaona bora alale nyumbani, bora akae nyumbani. Utayari wako umeibiwa, utayari wa kumtumikia Mungu haupo. Kwa maana ile kazi ambayo Mungu amekupa ufanye, wewe ufanye, unafanya mambo yako. Mungu amekuchagua wewe kuwa mwombaji, omba, njoo kwenye agano, fanya agano. Mungu amekuchagua ukae katika nafasi mwimbaji, kaa katika nafasi yako. Kuna siku mtumishi aliniambia, hata kama watu hawaji, kaa kwenye kiti chako. Ukikaa Mungu anakutana na wewe hapo hapo. Mungu hataki ufanye kazi zile lazima mpaka watu waje wafanye nini. Mungu anakutaka wewe nafsi yako na upendo wako kati yake. Muda wako ndio anaoutaka. Unaweza ukawa umekuja kanisani hapa hujafanya chochote, lakini kuna kitu kinafanyika katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya! Lakini watu wengi ni wazito. Watu wengi wamekamatwa na kazi. Watu wengi wamekamatwa na biashara. Una huduma lakini hutaki kufanya kazi ya Mungu. Una huduma, una vipawa, hutaki kufanya kazi ya Mungu. Sasa unataka kipawa kikue, kitakuwaje kwa kipawa kama wewe mwenyewe tayari umeshakamatwa? Ukifanyii kazi, kitakujaje kwa kipawa? Mimi nataka kuwa nabii mkubwa wa kimataifa, nataka kuwa natabiri, nataka kuwa naona maono. Unafanyia kazi, unafanyia kazi. Mungu hawezi kukupa. Mungu anaangalia pia level yako. Unapojirudisha nyuma ndivyo Mungu anakuacha hapo hapo. Unapofanya practice, mazoezi, ni sawasawa waimbaji. Usipoimba sauti yako inakaaje? Utakaje mwanamuziki au mwimbaji bora? Lazima ufanye mazoezi ya kila siku, mazoezi ya kila siku. Ili ukitaka Mungu akufunulie vitu lazima kuna vako ufanye. Ukitaka mhubiri mzuri kuwa, lazima uwe unasimama madhabahuni kuhubiri. Lazima uwe unasoma neno, na sio neno tu kulielewa. Unaweza ukasoma neno lakini ukaulizwa maswali usiweze. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kutambua. Kama ukishajua huduma yako inadili na nini, hata unaposoma lile neno unajua wewe karama yako inakufaa uingie kwenye vitabu gani ndio vinavibezi sana na wewe. Kwa mfano manabii, kitabu cha Yeremia ni kizuri sana kwa manabii. Vitabu vyote ni vizuri, lakini karama yako umeshamuuliza Mungu inabezi kwenye nini sana. Ukiomba ndio upako unashuka, ndio upako unaingia, ile karama inaendelea kutengenezwa, ile karama inaendelea kukua, kuchochewa. Lazima unapokuwa na huduma fulani uifanyie kazi kama unavyokuwa darasani, ili uweze kukua na kukua na kuelewa. Hakuna huduma yoyote ile kama haifanyiwi kazi ikaenda tu kukua ghafla itakuwa, lakini utakosa maarifa, utakosa hekima, utakosa, kuna vitu utakosa kwa sababu hujatumia akili na maarifa. Wengi hatutumii hapo. Mtu anaona kabisa yeye, mimi na karama uchungaji, mimi ni mchungaji, amekaa. Unaombea huduma yako, unafanya kazi kama wewe ni mchungaji, unafanya kazi kama wewe ni mwinjilisti, unafanya kazi kama wewe ni mwimbaji, unafanya kazi kama wewe ni mwana maombi, unafanya kazi kama wewe umepewa neema yoyote kwenye kanisa. Kazi yako kukanya watu unafanya, kazi yako kukemea kila uharibifu unafanya, kazi yako kufanya hivi, kurekebisha mabinti, kurekebisha wanaume, kufanya chochote kile. Je, Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kumtumikia Mungu kuna vipengele vingi sana, na unapokuwa upo makini unajikuta unajichelewesha. Mwambie mwenzio, acha kujichelewesha, acha kujichelewesha. Angalia pale ambapo wapi unakosea, wapi hujafanya, fanyia kazi. Mungu anataka aone iko kitu alichokupa ndani yako kinafanyaje kazi, kina nguvu gani? Wewe mwenyewe hujiamini kama kitu ulichopewa kina nguvu. Sasa nani atakuamini? Kama wewe mwenyewe una imani na wewe mwenyewe, nani atakuamini? Niliwaambia Jumanne, inachukua muda kumconvince Mungu akuamini wewe kwanza ili akuaminishe kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama ufanyii kazi, kama ufanyi ile huduma, utayari wako uko wapi wa kutumika, wa kufanya kazi ya Mungu? Ndani kwenye kanisa kuna mambo mengi, sio lazima ufanye yale yale tu. Mambo ni mengi kabisa kwenye kanisa, watu hatuyaoni. Watu tunakuja kufanya ya kwetu tu hapa, tunalia ubinafsi. Mtu anataka yeye ajiinue, ainuke, aonekanike, karama yangu, karama yangu. Kuna vitu Mungu amekuelekeza, utayari kwenye jambo fulani, utayari kwenye kuinua kanisa, utayari labda umepewa umwombee mtumishi Melinda afike level yake, lakini ubinafsi mtu anataka ajiombee mwenyewe. Huo utayari wa aina gani? Hujatuma ile kazi, unafanya kazi nyingine, ukukosa utii. Sio utayari huo. Huo sio utayari. Wengi utayari umekamatwa. Mtu anaweza akajiona yuko sawa, lakini ukija kuangalia unaona kwamba mambo ni mengi ya kufanya mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanapenda kukaa kwenye giza. Watu wengi wanapenda kukaa kwenye giza. Nikiwa namaanisha nini? Panapokuwa na ukweli watu hawataki. Wanataka kuwa kwenye uongo. Kwenye ukweli wanaukimbia, bali kwenye uongo ndio watu wanapotaka kukaa. Bana, mimi nikae tu nyumbani, nani ananiona leo? Siendi kanisani leo, mimi sitaki kuambiwa hiki leo, mimi sitaki kufanya hivi. Ah, bwana yule ana hiki na hiki, huyu anataka kukaa kwenye giza, kwenye sehemu ya kujificha, kwenye sehemu ambayo anaona aonekanike, anasikia raha maisha ya duniani ya kuongea uongo, maisha uongo anayaona ni sawa kabisa. Hataki kusimama kwenye njia kuu, hataki kusimama kwenye njia yenye ukweli. Unapomsema Bwana ndiyo, kama tulivyoimba nyimbo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nasema ndiyo. Unaposema neno ndiyo au yes, ni njia ambayo imenyooka, ni njia iliyokuwa sahihi. Yesu anataka neno moja tu. Unapokiri mbele zake, unapomwambia Bwana ni ndio, nimekukubali wewe, nimekutaka wewe na kazi zako zote na vitu vyako vyote, wewe ndio ninaokutaka. Ndiyo Bwana, katika kila eneo ninalolifanya, katika huduma yangu ndiyo Bwana, katika sijui nini ndiyo Bwana, kwenye karama ndiyo Bwana. Mungu anataka neno moja, ndiyo. Watu wengi wanakuwa na mambo wanayotaka kukaa kwenye giza. Unapokaa kwenye giza utasemaje ndio? Neno yes au ndio unaweza ukaliona ni fupi, lakini ni kubwa sana, kwa maana lina ukweli mwingi na limejifunua papana sana. Ijumaa kuna ibada, lakini watu wengi kuja hawaji. Umepata neema, Jumatatu kuna deliverance, watu hawaji, wanakuja mmoja mmoja, lakini Jumapili wanataka pale kusumbua mtumishi. Makanisa mengine unakuta Jumapili mtumishi haombei watu. Siku za deliverance ndio wanaombewa watu. Bwana Yesu asifiwe. Mkae katika njia iliyokuwa inampendeza Bwana. Usitaki kukaa katika giza kusema hapana, hapana. Kwa nini ukae katika njia inayosema hapana? Kwa nini usikae katika njia inayosema ndio? Ndio ni kitu ambacho ni kikubwa, unaweza kuona ni kidogo, lakini ni kitu kikubwa. Ndio, nimekuja kufanya kazi yako Bwana.
Sina kazi nyumbani, nimekuja mezani kwako, nimekuja mikononi mwako, nimekuja kwenye nyumba yako, unataka nifanye nini? Watu wanakuja tu, ameingia, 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 amepiga magoti, anaomba tu maombi yake. Umemuuliza unavyoingia mlangoni, Bwana pale, Bwana, kabla sijaingia kwenye hilo kanisa, wewe utangulie, na unataka nifanye nini kwenye kanisa? Yamkini ilikuwa kuna upako mkubwa ulitakiwa ufanyike, umwombee maybe mchungaji, maybe umwombee Melinda, labda nisijitolee mimi mfano, nasema najipendelea, labda muombee watumishi hapa madhabahuni, kuna ataka. Lakini wewe umekuja tu kwa mimi naenda nyumbani kwa Bwana, kwa sababu ni lazima niende nyumbani kwa Bwana, lazima niende pale nianze rika, baba baba baba, fungua biashara, fungua sijui nini, amekutuma Bwana wa majeshi ujiombee wewe. Karama yako, wengine wana karama za kubeba watu, wengine wana karama kuwainua watu na kuwaombea watu, ndiyo karama. Siku moja nitakuja kufundisha nini maana ya, mbona nataka kusahau, nini maana ya waombezi na waombaji. Kuna vitu viwili tofauti. Waombezi na waombaji ni vitu viwili tofauti. Intercessor ni vitu viwili tofauti. Waombaji wako kwengine, waombolezaji wako kwengine. Tuwe tuna moyo wa kumwambia Bwana, ukiwa na utayari kama ulivyoanza kuokoka, hebu kumbuka ulivyoanza kuokoka, hebu kumbuka ulivyokuwa unamtumikia Mungu kwa upendo wote, ulikuwa unamtumikia Mungu kwa moyo wote toka umeanza. Labda Mungu alikukuta kwenye magonjwa, labda Mungu alikukuta kwenye machokola, labda Mungu alikukuta kwenye shida yako, akakutoa katika hiyo shida, akakubeba. Upendo wako na utayari wako mbele za Mungu kwenye kufanya kazi uko wapi? Watu wengi tunajisahau, tuko bize na mambo yetu, tuko bize tunafanya tu vitu vyetu, hatutaki kuja kwa Bwana. Maisha magumu sawa, hatukatai, lakini hujui kwamba kuna vitu vingine unaweza kumwambia Bwana, nenda ukafanye jambo fulani, na anafanya. Utapoomba kweli kweli sawa sawa na Mungu anaenda kujitika kufanya katika hilo jambo lako. Haleluya. Haleluya. Watu wengi hatusemi ndio. Ndio ina maana ukubali majukumu yako. Majukumu yako kama umepewa neema ya utumishi, majukumu yako kama unampenda Bwana, unayafanyaje yale majukumu? Haleluya. Haleluya. Tuache kufanya mambo mengine ambayo hayampendezi Bwana. Utayari ambao umekamatwa, unaufanyaje huo utayari ambao umekamatwa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaona utumishi mkubwa ni kazi sana kuupata. Utumishi mkubwa lazima usacrifice. Lazima ujitoe mbele za Bwana, ndio Bwana akuinue na akuimarishe na akutambulishe kwa watu. Kuwa mtumishi mkubwa sio mchezo. Kuna vitu ambavyo lazima ujinyime. Kuna mifungo, kuna sadaka, kuna kujitoa, ndio huo utayari wenyewe tunaosema wa kutumika. Kuna wakati tu umeamka asubuhi umesema leo nikasafishe kanisa, lakini watu wamezoea ni Pendo kazi yake, na mtu atauliza leo Pendo hajaja. Pendo hajawekwa kwa ajili ya kusafisha kanisa. Mtumishi zenu hajawekwa kwa ajili ya kufanya hizi kazi za kanisa. Leo yupo, siku nyingine anaweza hayupo. Lazima watu mnajifunza vitu mbalimbali. Anapofanya mtu kile kitu, jifunze. Tulikuwa na wapiga vinanda wakaondoka, Zeno akajifunza, saizi tunaye. Lakini wewe kijana, wewe baba, wewe mama, unaona una kipawa cha kufanya jambo fulani au kitu fulani, fanya. Watu hata tukiwa wengi tunafanya jambo moja, haina shida. Wewe unamwangalia Bwana, wewe unamfanyia Bwana, umfanyii Jose, umfanyii Melinda, umfanyii mtumishi Felista, umfanyii mtumishi yoyote. Ndio maana unaambiwa hata ukija ukakaa tu katika ulimwengu wa kiroho kuna vitu vinafanyika. Wewe nenda huko kazurure, kaa hapa nyumbani kwa Bwana uone. Kaa tu Utajua Bwana anavyokutendea. Mimi nawaambia, nilishangaa sana nilivyoambiwa hiki kitu. Sikuamini. Nikaona kama nikikaa tu kwenye kiti, Bwana anakutana na mimi. Anasema wewe kaa tu. Watu waje wasije, Bwana anakutana na wewe. Kuna wakati unaweza kukata tamaa kwenye huduma ukasema mimi sifanyi au siendi. Lakini kumbe ndio unajizibia baraka zako mwenyewe. Njoo kwa Bwana, Bwana yeye ndiyo atakunyanyua na kukupeleka mbele. Wengi wanapenda kusema hapana, kukaa kwenye giza. Hawataki kukaa katika mwanga. Hawataki kumwambia Bwana ndio. Neno ndio, ndio, ndio. Jumatatu tumeambiwa hapa kuna kuombea kanisa, ndio jambo kubwa kama hili. Tunataka kanisa yenye viwango. Tunataka mambo chungu mzima kwenye kanisa. Watu ni wachache. Kila mtu yuko busy na mambo yake. Sasa hapo Bwana atakutana vipi na wewe? Mwambie Bwana, mimi sina hela hii, hautapungukiwa wala utaishiwa. Mimi hata nikiwa sina pesa nikimwambia Bwana umeamua kuniaibisha basi. Lakini mimi usiponifanyia hiki Bwana, mimi nitashindwa kufanya hiki. Unakuta Bwana anaachilia hiyo neema. Wengi tunasikilizia changamoto nauli, changamoto. Umemtanguliza Bwana mbele kwanza. Umelia mbele za Bwana na kumwambia Bwana fanya. Sijui kama mnanielewa. Halo? Halo? Yaani ninaongea kitu ambacho nina experience nacho, kipo, ninakifanyia kazi mara chungu mzima. Juzi mwanangu ametimiza mwaka mmoja na nilikuwa tu na kiasi kidogo cha pesa. Nilimwambia Bwana fanya mwenyewe, mimi siwezi. Kama unataka kuniaibisha haya fanya. Walitoka watu sijui wapi huko, alifanya yeye mwenyewe kila na almost inakaribia milioni. Halo? Ndio Bwana anavyofanya sasa ukimwita Bwana. Unajikuta wewe hela tu ukitoa ni ndogo sana au unaweza usitoe kabisa. Watu hatutaki kumweka Mungu mbele kwanza, tunaweka ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Utayari uko wapi wa kumwomba Mungu? Utayari uko wapi wa kulalamika mbele za Mungu na kumwambia Mungu, ona? Lakini sasa Mungu kuna mengine anakuoneshaje wewe akiona kuna vitu vingine haviko sawa? Haviko sawa, umesema ndio na ndio iliyokuwa kweli, ndio iliyokuwa sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Utayari unakamatwa, sio tu mtu unapoona kwenye huduma tu peke yake umekamatwa. Unaweza kukamatwa kwenye vitu vingi tu. Karama yako inaweza kukamatwa. Kipawa, ulikuwa muonaji mzuri, huoni tena sasa hivi. Unasema oh, ile karama Mungu kaipunguza. Hujamwaminisha ili akuamini ukaone kwa watu wengine. Mwaminishe Mungu uone vile utavoona kupita maelekezo. Na atakapokufunulia kwa watu mpaka akupe watu, akuaminishe kwa watu. Sasa karama zinapungua, zinashuka, umekaa. Fanyia kazi, usilale usiku na mchana. Tuliyafundishwa Jumatano tabia unabii. Bwana Yesu asifiwe. Unasema oh, utayari, labda sina utayari wa ndoa. Oh, sina utayari wa nani mimi kupata nafasi hii, nafasi za wale tu. Sina utayari, labda mimi kazi sio mpataji wa kazi. Labda tu mimi kazi yangu tu kuja kanisani kufanya hivi. Kaa sawa na Mungu, ndio Mungu akutane na wewe. Wewe utayari uende kufunguliwa ili mambo yako yakanyooke. Bila kukaa sawa sawa na Mungu, ina maana ukikamatwa tu tayari, ndugu yangu, huwezi kuomba, unalala usiku. Kila ukitaka kuamka kuomba saa 8, saa 9, saa 10, saa 7, hola na unaweza ukaamka unatoa macho unaangalia paa wa wa wa. Utayari umeshaibiwa siku nyingi wa kutumika. Utayari wa kutumika sio mchezo. Kutumika, usiseme neno tu kutumika ukajua kutumika madhabahuni. Umekuja Jumatatu mpaka Jumapili, umekuja umefanya yale mahitaji hapa. Kutumika sio mchezo, inahitaji kujitoa kweli kweli na kujinyima. Lazima ujinyime na ujitoe mbele za Mungu ili umuone Bwana, ili adui anaokamata wewe utayari Kibali kinakuja kwa wale watu wanaolia, wale watu wanaojitoa. Kuna watu wanaomba wanajitoa kweli kweli. Sasa Mungu ukimwita shuka Tanzania, ndio nenda kwenye nchi ya Israeli, tunaona watu wanalia asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni. Alafu kwa mfano Tanzania unalia asubuhi, Mungu anashuka wapi? Atashuka sehemu ambayo anamuita kwa kasi, akiangalia. Ndio hivyo hivyo inakuja. Kama wewe unahitaji vitu vyako vifunguke, umekaa unasubiri tu kuombewa, umebandikwa mkono mbaa, basi utayari wako upi? Jichunguze, huduma yangu ni ipi kwanza? Mimi nimeletwa duniani kufanya nini? Nimeletwa duniani kuombea watu. Nimeletwa duniani kuprofesai. Nimeletwa duniani kusaidia watu, saidia. Nimeletwa duniani kuvusha watu kutoka daraja moja kwenda daraja jingine. Fanya. Wewe unafanya, wengine wachoyo. Kwenye uchoyo sasa hapo ndo ulokole. Kumbe watu hawajui hilo na pia hiyo ni agano lingine la kusababisha usivuke. Hilo ni agano la kusababisha wewe ubaki pale pale. Tayari unakamatwa, umewekwa kwenye uchoyo sasa. Kufanikiwa inakuwa ni ngumu kwa sababu tayari roho yako imekaa tofauti na vile Mungu anavyotaka. Haleluya. Haleluya. Tubadilike Mungu ili akatuinue katika utayari, ili tuweze kumtumikia Mungu kwa vile anavyotaka, kwa vile impendezavyo yeye, sio sisi. Tunajaribu tufanye vile ambavyo Mungu anavyotaka, kwa maana sisi ni wanadamu, kuna kukosea wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame ili tumuombe Mungu sasa afungue utayari. Utayari sio tu kwenye huduma, utayari wa kila eneo wa wewe kuweza kujua na kumtambua huyu Yesu kama unavyosema ndio. Tuimbe huo ndio Bwana. Ili unaposema neno ndio, umaanishe ndani ya moyo iwe ndio. Haleluya.